Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa, mchambuzi wa soka Tanzania, akichambua mechi ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Magoli ya Young Africans yakifungwa na Clement Mzize, Azam akifunga Gibril Sillah, Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari anasema mechi nzuri ambayo yoyote yule angeweza kupasuka. Utamu wa kuumizwa kwa Pacome Zouzoua umepelekea mechi kupunguzwa kwa utamu wake, lakini Shua, Fei, Muda, Maxi bin Zaidi wamefanya kazi kubwa, wameegemesha eneo la kiungo. Waamuzi mpaka sasa wanachezesha kwa kiwango cha FIFA. Hakika leo ushirikiano wa waamuzi umekuwa wa kiwango cha juu. Nimeona Frank Komba akimwombea yellow card Pascal Msindo na Helisa C akaitoa baada ya Msindo kumchezea faul Clement Mzize dakika 48 mbele ya Komba. Komba akainua kibendera chake akiashiria ni foul play ya Msindo, lakini mkono wake Komba wa kushoto ukawa unapiga piga kifuani eneo la kushoto pahala ambapo kuna mfuko wa shati lake. Hii ni ishara ya kwamba mwamuzi wa kati anapaswa, anastahili kutoa kadi ya njano na very interesting, na akampa Pascal Msindo. Vinginevyo mechi nzuri ambayo sasa imekuwa ya kuvutia, wananchi wakiwa wamecheza kwa kiwango kizuri, Azam wakicheza kwa kiwango kizuri zaidi, lakini mbinu za hali ya juu kila upande. Timu ya Miguel Gamondi ilipunguzwa nguvu kwa kuumia kwa Pacome Zouzoua, ndicho kilichowapa wakati mgumu wananchi, la sivyo kiama kingewakuta Azam Football Club kwenye mechi hii ya ligi kuu ya Tanzania.